Maisha ya binadamu yana mengi ndani yake. Kuna kupanda na kushuka, lakini kuna milima na mabonde katika kuzipiga hatua tofauti. Tunahesabu hatua kadhaa kuanzia chini mpaka ilivyo kwa hivi sasa. Yapo mengi ambayo binadamu anayapitia, lakini kwa leo kitofauti kabisa tunazihesabu za Masoud Kipanya. Amekuwa maarufu hapa nchini Tanzania kwa mengi ambayo anayafanya. Inawezekana ukawa unamfahamu kwenye nyanja tofauti, lakini leo sasa kwa utuo tunapata nafasi ya kuweza kuzihesabu zote kuanzia mwanzo wa maisha yake, lakini mpaka hivi sasa tulipo hapa, lakini pia na mipango ambayo uko nayo kwa ajili ya kuweza kupiga hatua zaidi. Tumekutembelea leo mpaka hapa katika ofisi hii.
Yes, karibuni sana.
Kwema kabisa, tuko vizuri, naona majukumu yanaendelea.
Kwema, kwema, karibuni sana. Sisi tunaendelea na kazi. Tunaendelea na ujenzi wa taifa.
Sasa kabisa, moja kati ya mambo muhimu sana ni hayo ya kuweza kuyazingatia kila siku. Watanzania Masoud wamekuona kwenye maeneo tofauti. Kwanza hongera sana bana.
Asante sana.
Sio rahisi hatua kupigwa hivi.
Kweli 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 kweli.
Sasa tukiwa hapa, mimi kwanza nahitaji tumfahamu Masoud Kipanya. Jina lake halisi ni lipi huyu?
Ali Masoud.
Ali Masoud.
Yes.
Kipanya imekuwa maarufu sana kwa sasa.
Kipanya katuni ile ambayo nimekuwa nikiichora kwa miaka mingi sana tuseme sasa hivi, yes.
Ndio ambayo imekuja kama kuteka jina la ubini sasa.
Ndio imetengeneza jina la Kipanya. Kwa hiyo of course kwenye hizi kazi unapofanya huwa unatumia surname ambayo mimi niliamua kutumia Masoud kwa sababu Masoud ndio jina la ukoo. Ingawa kuna jina la tatu Mnyomwa ambalo watu wengi pia wanalijua Mnyomwa. Kwa hiyo nikatoka kwenye Ali nikaanza kutumia Masoud. Kwa wakati natumia Masoud Kipanya, sasa wakati miaka hiyo ya 90 inakuja ndio sasa ikabidi watu wakaanza kuniita Masoud Kipanya.
Okay. Ni kama zile story kwenye shule kule, mwalimu kutokana na tabia ambayo anakuwa nayo wanafunzi wanaweza akambatiza jina hilo.
Mtu anapewa jina. Hata mwanafunzi anaweza akapewa jina kutokana na harakati zake pale anapokuwa yuko shule.
Hata mwanafunzi mwenyewe. Alizaliwa wapi Masoud Kipanya?
Dar es Salaam huyu jamaa huyu. Huyu jamaa kuzaliwa Dar es Salaam, kacheza cheza Dar es Salaam, toka toka hapa na pale. Yeah.
Sasa mimi natamani nifahamu, tunakuona kwa sasa ukiwa hivi. Masoud kule alikotoka kwenye familia kule. Familia ilikuwa aina gani? Maisha gani ambayo Masoud aliyaishi hapo katikati akiwa mdogo kabisa?
Ya kawaida.
Wengine wanaweza kahisi labda Masoud alikuwa akishua sana, ndio maana mambo yakawa mazuri pia, akaipata njia.
Tafsiri ya du, halo. Kishua ina tafsiri yake. Kwa sababu familia ya Kishua ukiniuliza mimi nitakwambia ni familia ambayo ina maadili. Kwangu mimi tafsiri ya Kishua ni yaani umelelewa ile vizuri kwenye misingi mizuri. Sitazami sana.
Sio pesa.
Of course fedha muhimu, lakini hiyo pesa iwepo mkiwa mna fedha alafu tena ndani nyumbani shagala bagala, yani mtu anaweza akafanya anataka kufanya akarudi anavyotaka, naiona kinamna gani, ingawa watu wanaichukulia kama kishua, maana yake ni kifedha. Kwa hiyo kwa muktadha huo wa kifedha, sikutoka kwenye familia yenye fedha kivile. Babangu alikuwa ni mtumishi wa umma, Mungu amrehemu, alishafariki. Mama yangu pia, mama yangu yuko hai, mtumishi wa umma alikuwa, lakini wao walitengana mimi nikiwa sina akili. Kwa hiyo nikalelewa na mama wa kufikia vizuri tu. Nilikuwa nakaa na mshua, meenda pita katika mapito yote. Mimi sanaa nimeianza zamani tangu nikiwa niko shule.
Shule kwenye ngazi ipi?
Kwa maana shule ya msingi, tangu msingi.
Msingi ya.
Mimi hata nilipotoka, nilipokwenda mimi nilisoma Malawi kwenye level ya pili. Lakini na kwenye nikaenda baada ya muda nikarudi huko, sikutaka kuendelea kule. Kwa hiyo maisha yangu yote yamekuwa ni kwenye art, kwa maana ya kuchora. Kwa sababu wakati naanza nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi, sikuwahi kukatazwa mimi na familia yangu. Nilikuwa naruhusiwa kuendelea kufanya kile ambacho nafanya. Yes.
Sasa umegusia hapo namna jinsi familia ilivyokuwa, lakini pia kipaji chako kikianza tangu ukiwa mdogo kabisa huku, wakati ukiwa chini huko. Kwa kiasi kikubwa kwenye familia ambazo tuko nazo ni vigumu sana wazazi kuweza kubaini kipaji alichonacho mtoto kwa maisha ya sasa. Wewe ilikuwaje hapo mpaka ukajigundua kwamba mimi na kipaji cha kutengeneza katuni hizi?
Of course inawezekana wazazi wakagundua au wazazi wasigundue, akagundua mtoto, au wote wasigundue, au wote wakagundua. Yani hiyo yote iko. Sasa kikubwa mimi mara nyingi naonaga hatua ya kwanza ni ya mtoto kujijua yeye mwenyewe. Alafu akianza kuonyesha, akianza kufanya, pale ndiko ambako jamii inaanza kujua, ikiwemo wazazi wake pale nyumbani na ndugu zake. Wadau, jamaa anafanya kitu fulani. Si kama ukiona tukiwa wadogo, wazazi hawezi kujua kama unacheza mpira mpaka wakuone Wanaona uwanjani, wanakusikia bana, wanaona kabisa unapenda zile mishamisha za mpira, umeona, wanakuona jinsi unavyotokeza. Kwa hiyo hata mimi nilianza mimi mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nachora sana na wakati niko mdogo nilikuwa nawachora, unamchora mtu, unachukua picha yake unamchora, au anakaa hivi unamchora, umeona bwana. Kwa hiyo nilikuwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo na unapofanya hivyo, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu jamaa anachora lakini shule anaenda, kwa hiyo haina tatizo. Ingawa ziko familia ambazo zinaweza kumwambia umefanya homework, umefanya nini? Kwa hiyo mimi sikupata sana hilo tatizo.
Okay.
Yes.
Na shule mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Kuna ambao wanaamini sana kwenye elimu zaidi kuliko kipaji ambacho anakuwa nacho mtoto.
Elimu ni msingi kusema ukweli. Unajua tunapotaka wakati mwingine tunafikiria kuwalaumu watu kwamba yani jamaa amemkataza, lakini watu wanapokuambia shule, kwa sababu shule ndio ina hivi vitu vingine vyote vinabebwa na shule. Yaani ukiwa na talent kama huna shule maana yake huna discipline. Unajua shule ni discipline. Umeelewa? Shule tunapokwenda shule, ukiona unakurupushwa saa 1 asubuhi au saa 12, unaanza kufundishwa nidhamu katika umri mdogo sana. Umeelewa? Kitendo cha kuvaa uniform, unajua ni kwanza unafundishwa utaratibu. Umeelewa? Kama ni shule za msingi unapozungumzia kupanga fole, kuhesabiwa, sijui kukaa mstarini, zote zile binadamu anaingiziwa utaratibu, kwa sababu binadamu ukimwacha aende anavyotaka yeye mwenyewe anaenda ovyo. Kwa hiyo mtu ambaye ana talent alafu hana shule, utaona anavyopata tabu. Utaona hata wachezaji wa mpira wazuri, lakini kama hakuna kabisa ile sense of discipline, anakuwa hana, hajui kuhusu utaratibu kwa sababu hakupita huko. Lakini utaratibu tunaopitishwa katika shule kuanzia ngazi ya msingi, O level, A level, mpaka unafika huku juu kote, mpaka masomo ambayo tunayasoma yanakufundisha, kwa sababu huwa unawasikia watu wanalalamika, hili somo unalisoma utalitumia wapi huku? Kumbe hujui mathematics is all about, inataka kufanyia kufikiria. Umeona? Kwa hiyo sasa shule ni msingi. Yaani mtu yote ambaye anatutazama hivi sasa kwenye ukoo wote ule, kama mna watoto ambao wana talent na nini, usimkataze kufanya anachokifanya kama ni kile kipaji, lakini mkazanie shule, kwa sababu shule ndio itakayomconnect na hivi vitu vingine vyote.
Kabisa. Sawa. Wakati ukiwa shule tayari una kipaji hicho cha kuchora hizi katuni. Na mara nyingi watu wenye sanaa hiyo huwa wanaelezea matukio tofauti kwa njia ambayo inamhitaji mtu pia awe smart zaidi kuweza kuelewa ambacho anakimaanisha huyu. Haukuwahi kuingia kwenye shida na walimu? Uliwachora chora sana huko, walikuwa wanakupiga viboko, wanafanyaje?
Hapana, sikuwahi kuingia kwenye shida kwa sababu shule, kwa mfano shule ya msingi nilichokuwa nafanya, kuna wakati ni mimi nilikuwa nawasomea taarifa habari wanafunzi wenzangu, kwa naandika, kwa nikiandika naenda nawakusanya, wanakusanyika, afu naanza kuisoma ile habari.
Okay.
Yaani unajua ule mchepuo, sikuwa hata najua kama baadaye nitakuja kufanya kazi kwenye media huku mbele, lakini nilikuwa napenda. Alafu pia nilikuwa nachora na copy katuni kwenye baadhi ya magazeti ya miaka hiyo. Nachora katuni, nikija watu wanazichukua, wana share wao wenyewe, wana hivyo. Kwa hiyo sikuwa nikiwachora vibaya walimu kwa mfano. Nilikuwa nafanya sana portrait. Unajua ukimchora mtu portrait akasiriki, kwa sababu portrait ni sura yake, mtu anaifurahia ile. Na nilikuwa sifanyi sana portrait shule kwa sababu kulikuwa hakuna muda huo sana. Sana sana nilikuwa naifanya nyumbani alafu nakuja nayo shule. Lakini ilikuwa ile michoro inayohusisha masomo, yani si unajua unakuwa star. Unajua miaka ile sisi tuna jiografia na nini, yani kuchora chora michoro ilikuwa ni issue. Mtu mwingine hajui hata aanzie wapi. Hii ramani anaweza akachora ramani, unaweza kufika chora tembo. Lakini mimi dakika sekunde moja tu nimemaliza nimechora. Kwa hiyo sikuwahi kuingia kwenye matatizo na walimu.
Wakati huo ukiwa mdogo kabisa, ilikuwa ndoto yako naamini kwamba kuna siku kupitia kwenye uchoraji wa katuni utakuja kuwa mtu mkubwa hapa nchini Tanzania.
Uweza mimi nilihisi nitakuja kuwa kwenye football.
Kipaji kipo pia cha mpira.
Sio kwamba nilikuwa mkali sana kwa sababu unajua nako sema mimi nilikuwa nacheza namba 6. Lakini nilikuja nikaacha kucheza mpira kwa sababu ya kuchora.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa naona watu kwenye mpira unaweza ukavunjika mkono. Na mimi nilikuwa uweze mimi nilikuwa nauona kabisa huu mkono huu kuna sehemu utafika, ingawa sikujua utafika vipi. Kwa hiyo nilikuja nikaacha kucheza mpira kwa sababu ya kuogopa kuvunjika. Umenielewa? Lakini mimi nilikuwa nahisi nitakuja kuwa mtu fulani kwenye football. Hasa ikutokea hivyo.
Unavyojiona ushatoboa tayari?
Mimi nimetoboa.
Tunazidi kuyatizama mengi ambayo yapo kwenye safari ya maisha. Hivi kuna ugumu sana mtu kufanikiwa kwenye maisha?
Au inamhitaji nini?
Unajua sasa kufanikiwa kila mtu wengi wana kufanikiwa, yani kuna ambao tunakosea kulitafsiri neno kufanikiwa ni nini kwanza. Umeona eh? Kuna ambao wanaamini kuwa na material, yani una nyumba, gari, unajua ile mtu anaona amefanikiwa. Lakini kwangu mimi kufanikiwa ni kwenye kile unachokifanya. Kwa mfano mimi ni mchoraji wa katuni wa miaka mingi kusema ukweli.
Ndio.
Nikisema miaka mingi maana yake unajua nazungumzia umri wa mtu, kwa sababu miaka 36, 37 sasa hivi. Ninaweza nisiwe na mamilioni ya fedha kutokana na katuni, lakini mambo niliyo yani ukiona ule ufuasi wa zile katuni, sawa, na message zile unazozipeleka kupitia katuni, ukiona watu wanavyoshare, watu wanavyohangaika kutafsiri na kujifunza, ukiona namna ambavyo zile katuni zina spark, zinachochea nini wanasema, zinachochea mijadala, huko ni kufanikiwa kukubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa leo naweza nikafa, ukiangalia na shilingi ngapi za katuni, nisiwe na shilingi ngapi za katuni, lakini katuni zimeleta athari gani kwa watu, zimeleta athari gani kwa jamii, huko mimi nakuita ni kufanikiwa.
Bado tunamulika safari tofauti na hatua tofauti ambazo Masoud Kipanya amezipitia katika maisha yake mpaka kufika hapa. Lengo kubwa ni hata wewe uweze kuhamasika na kuamini kwamba ipo siku ambapo unaweza kuyapata mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Changamoto kubwa ambazo umezipitia mpaka kuja kusema kwamba hapa nilipofika angalau maso zangu ziko vizuri.
Ya kwanza ni kukosekana kwa imani dhidi yetu sisi wenyewe. Yani sisi katika maisha ambayo tumeyapitia kama Waafrika, kuna sehemu tulipitishwa, sehemu ambayo tuliondolewa imani ya kujiamini. Kujiamini kwamba tunaweza kufanya vitu fulani fulani. Sijui ilikuwa kuwaje, lakini waliipoka watu waliokuwa wakitutawala wakati ule. Nadhani walitumia akili kubwa sana kucheza na mind zetu, kucheza na akili zetu. Sijui walitumia, yani sijui walifanyaje, lakini walichukua hiyo na nadhani cha kwanza walichokifanya ni kutuonyesha tofauti ya zile rangi, ile nyeupe na hii brown, sawa?
Sio nyeusi, ni brown.
Kwa sababu walichokifanya wale, sababu hii sio nyeusi katika hali ya kawaida. Hii ni nyeusi. Lakini na ile ya kwao sio nyeupe.
Sio nyeupe.
Hii ni nyeupe. Kwa hiyo wale jamaa kitu cha kwanza walichokifanya kwanza ni wao kujiweka kwenye uweupe na sisi kutuweka kwenye uweusi. Sasa hii hali ya kujiona na rangi hii ikaanza kuingia na siwezi, haiwezekani, haiwezi kutokea. Sawa? Kule wakawa inaonyeshwa kama vitu vyote wanavifanya wao. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo nimekutana nayo mimi ni hiyo ya kukosekana kwa imani ya kwetu sisi wenyewe kwamba unaweza ukafanya.
Na kwenye hii ya kukosa imani, kuna namna jamii ambayo inatuzunguka imewahi kukuonesha kwamba hili haliwezekani.
Ndio maisha yetu, kwa sababu unaishi katika mazingira hayo. Hata hiki ninachokifanya mimi, kwa mfano kwenye upande wa KP Motors, kwenye gari hii miaka 6 hii ya safari ya KP Motors imekuwa ni kwa sababu mimi ni pia niko kwenye vita ya kubadilisha hizo fikra za watu. Mimi pia na contribute. Yaani kuna wakati niko kwenye magrupu ya WhatsApp, kitu kibaya kikifanyika utasikia mtu mweusi huyo. Yaani natamani kumwambia mtu wewe unajitukana mwenyewe, unajua. Umeelewa? Kwa sababu mimi nikijitazama hapa nilipo, mimi kuna wazungu kibao ambao nimewashinda. Sawa. Wewe una wazungu, kuna wazungu kibao ambao umewashinda. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kuna wazungu ambao ni homeless, yani hawana makazi hivi tunavyozungumza, wako mtaani. Kuna ambao ni kama ombaomba, kuna wazungu mateja, kuna wazungu hawana akili, kuna wazungu yani wewe ukiona leo mfano Japani magari sijui yanatoka, usifikiri ni Japani yote, watu wote wa Japani ndio wanatengeneza magari.
Isivyo bahati pia imani ambayo watu wako nayo huku, wanaamini watu wa hivyo huku hawapo.
Yaani ndio hicho kitu. Yaani Mwenyezi Mungu alivyoweka hii dunia ni kwamba kwenye kila resi, hii kitu naisema sana.
Kwenye kila race, kwa maana ya kwamba kwa Waarabu kuna wajinga, kwa watu weusi kuna wajinga, kwa Wachina kuna wajinga, kwa Wahindi kuna wajinga, kwa Wazungu kuna wajinga, kwa weusi kuna werevu, kwa Wachina kuna werevu. Umenipata? Yaani mseto huo upo. Kwa hiyo hapo ninavyokuambia wewe kuna vitu unavifanya, kuna mzungu hafanyi. Akija atakushangaa. Lakini sisi tunadhani wazungu wote. Unakumbuka miaka fulani tulikuwa tunadhani kila mzungu ana hela. Tunayo.
Hiyo imani bado ipo kwa watu wengi sana.
Si ndio?
Ndio maana akitokea mzungu kuna mtu atamuomba pesa, anaamini anazo huyu.
Yaani familia yenu sio tu pesa, itokee kwenye ukoo wenu, dada yenu yuko na mzungu.
Kaolewa na mzungu.
Yaani unaweza kukuta kijiji kizima au mji mzima yani ana mzungu. Na watu wengi ninavyokuambia wanaotazama haya mazungumzo ambayo tunazungumza hivi sasa wanadhani kila mzungu kule ni tajiri. Babu, kuna wazungu wanaishi yani wanaishi kwa tabu, wanalipwa mshahara kama kawaida, sawa, wanasota na hohehahe wako, hakuna kitu.
Na wengine ni hohehahe pia, hakuna kitu kabisa.
Sema tu kwa sababu nyingine nyingine ambazo na zenyewe zina siku yake ya kujadili, ni kwamba mifumo yao wao kidogo inawabeba. Kwa hiyo changamoto hiyo ya kwanza ya kujikataa ni kubwa sana.
Changamoto ipi nyingine ambayo umeona ni kubwa sana, kubwa kabisa kwako wewe mpaka kufika kwenye hatua ukasema hapa safi?
Mimi nikwambie ukweli, hakuna changamoto nyingine, hakuna, kwa sababu hivi vitu vingine vyote unavyoviona kama vikwazo, kwa sababu hata hiyo ya kwanza ninayoitaja naipangua, unajua naipangua, unajua sisi hata kama hatujaanza kuuza magari vile, lakini unajua gari zetu unaweza ukaitembea ikabeba mzigo. Kuna vitu vyetu sisi tunavibebea, maanake tayari tumefanya kitu, yani tunakifanya kitu tumekifanya. Na kuna watu walikuwa wanadhani sisi tunanunua gari China tunakuja kujifanya tumetengeneza hapa. Kwa maana yake ni kwamba tumeweza kufanya.
Wazo la kuwekeza kwenye magari huku
Mimi naturally, wakati unaniuliza kuhusu utotoni kwenye kuchora, mimi kule utotoni pia mimi nilikuwa natengeneza. Mimi babu nilikuwa nikikutengenezea gari la maboksi. Ni tofauti na watoto wengine kusema ukweli. Kwa sasa hiyo tabia ya kupenda kutengeneza mimi nimekuwa nayo. Kwa mpaka nafika umri, mpaka nakuja huku nachora, nafanya nini, nikafika hatua nikasema kama kuchora nishamaliza, yani tayari naweza nafanya nachora. Kwa hiyo nikawa na hamu sana ya kutengeneza, kuwa na kampuni ya kutengeneza magari. Umeona? Na ndani yake kuna hayo mahaba ya kupenda kutengeneza, lakini ndani yake kuna hiyo dhima ya kuibeba, kuisaidia Afrika, kuionyesha kwamba inaweza, sawa bana, na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuja kwa sababu ya hamu zote hizo mbili. Kwa sababu mimi nachukia sana ninapoiona Afrika ikiwa ina utegemezi wa kiwango hiki, wakati ina watu wenye akili.
kwenye biashara wanasema hadi kusimama na penyewe kuna misukosuko mingi sana.
Ugumu mkubwa kwenye vitu kama hivi ni kukosekana kwa mitaji, yani fedha zile za ambazo unaweza zikaja zikawekwa pap alafu mkaendelea. Yeah.
Suluhu inaweza ikawa nini hapo?
Suluhu kusema ukweli sio mikopo. Kwa sababu siku moja nakumbuka tulikuwa kwenye maonyesho, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa wakati ule, Dr. Mpango alipokuja kwenye banda letu la KP Motors, tumeongea, Masoud vipi safi? Akamwambia sasa unataka nini? Nikamwambia bana hapa issue hela. Umeona bana? Yeye akaniuliza of course kawaida tu kwamba umefikiria njia gani nyingine, umefikiria mabenki manini? Nikamwambia mheshimiwa, kwa startups kama hizi benki ni hatari. Umeelewa? Taasisi za fedha ni hatari kwa sababu taasisi ya fedha ikikupa fedha, ule muda wanaita muda wa neema, ile grace period, mara nyingi inakuwa miezi mitatu, sita, mitatu nadhani. Umeona? Sasa wewe ukipewa hela leo, let's say umepewa milioni 500 na benki A, alafu ukaagiza mzigo mashine China. China mzigo wako mpaka ufike hapa inachukua miezi mitatu. Kwa hiyo lile rejesho la kwanza huwezi kulipata. Kwa hiyo nikamwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba benki nimeiweka mwisho kabisa kwenye kipindi hiki. Kwa sababu kipindi hiki mimi ninachofanya, nafanya kitu kinachoitwa product development. Tunatengeneza the working prototype, yani ili gari ionekane kabisa hii sasa inatembea. Kwa hapa niko tayari kutumia hela zangu mpaka kitu kikamilike. Ili kesho na kesho kutwa unapotaka kwenda juu ndio labda unaweza ukaenda kwenye mikopo. Lakini hata hivyo bado pia si kitu cha kukimbilia mikopo. Kwenye mazingira kama ya kwetu haya, laiti mifuko kwa mfano ya hifadhi ya jamii, tungeweza kukaa nao chini wakaistudy hizi business ambazo tunazifanya za manufacturing ambayo ndio key kwenye ulimwengu wote ule, alafu wakaja wakawekeza fedha Wakaleta wataalamu, tukausoma mfumo wote, wakaweza, yani unatamani kitu kama hicho kitokee. Sasa lini kitatokea? Hiyo ni habari nyingine tena.
Mtihani mkubwa sana ambao umekumbana nao wewe katika uwekezaji wako kwenye maeneo tofauti, tukianzia kwenye uchoraji wa katuni, tunakuja kwenye KP Motors na maeneo mengine huko ambako utakuwa umefanya uwekezaji wako.
Kuna siku unaweza ukaamka ukaona kama giza kushoto, giza kulia, giza mbele, giza nini. Yaani mimi namwambia mtu ambaye anatutazama hivi sasa, hiyo kawaida sana. Mimi mwenyewe kuna siku wanaongea peke yangu, yaani kuna siku nakuwa zero, yani kwa maana ya kwamba mashine zinalia, wafanyakazi wanahitaji kulipwa, unaweza kuwa huna hela, umeelewa? Kwa hiyo hizo ups and downs hizo ni vitu vya kawaida sana ambavyo vyenyewe viko pale kwa ajili ya kukupima, bana, wewe uko serious na hili jambo. Nitakupa mfano mmoja. Kuna mtu anaweza kaanza kufuga kuku, umefika kuku 1000 afu anaamka asubuhi na kuta wote wamekufa. Sasa pale watu wengi sana huwa wanaacha ile, lakini unajua unatakiwa ufanye nini? Nenda kanunue kuku wengine, usome mchezo, nini kilitokea, ulifanya uzembe wapi, ilikuwaje? Kwa sababu ukiona kuku 1000 wanakufa, maanake kuku mmoja alipata maradhi akawaambukiza wengine, si ndio? Maana anza kujifunza sasa, kwa sababu kuna watu wengine ukiingia kwenye banda lake kwanza uingii, sijui unawe miguu, sijui ufanye nini. Wewe unaweza kusema kwamba mbona anaringa na kuku wake, kumbe huyu anajua kabisa wewe ukileta maradhi, yani ukiyaingiza hapa nimepoteza kuku wote. Na unajua sisi, nikwambie Idris, maisha yetu sisi ni maisha ambayo hapo hapo ulipo, pamoja na kwamba kuna kitu umekianzisha, lakini ujue nyuma yako una familia, na baba yupo, mama yupo, watoto wadogo zako wapo, kama bado hujapata mke na watoto, yani unamshua yuko pale, wadogo zako wako pale, kama una mke na watoto ndio kabisa. Umeona, kwa unakuta pamoja na hizi harakati tunazozifanya bado lazima hii hela yako iende kule.
Sasa kukata tamaa kwenye maisha.
Wewe unakataje tamaa? Kata miti, kata majani, usikate tamaa. Unakataje tamaa rafiki yangu? Kindezindezi. Unakataje tamaa? Unajua wanaotufundisha kuhusu kufanikiwa wanatutajia sana destination, yani kitoki, lakini hawatuambii utamu wa hii process. Mimi na enjoy sana. Mara nyingi nikifanya interview na watu nawaambia kwamba mimi mwenzenu huu mchakato, yani huu mchakato huu unaleta raha sana. Kwa sababu hebu fikiria ungekuwa hufikiri chochote, huna chochote unachokiwaza, akili inaganda. Lakini hapa nilipo mimi, yani na kila siku natafakari na waza, hii itakuwa ajili, imekuwa ajili, imekwenda ajili, imekataa hapa, hiki kipimo kimegoma. Yani una matumizi sahihi ya ile akili yako unakuwa unayafanya. Sio kwamba namdharau mtu anayekata tamaa hata kidogo, isipokuwa ni kwamba maanake kukata tamaa kunasababishwa na vitu vingi sana. Unajua mwenyewe unaweza kuwa unataka kwenda, lakini unaokuzunguka unakwambia da bana, unajua fulani pia alianguka hivyo hivyo. Kwa hiyo watu sasa na wewe hii ikupe sababu ya kuangalia unazungukwa na watu aina gani. Huyu jamaa huyu Elon Musk alipotengeneza kampuni yake ile ya SpaceX, NASA hawa ambao unawaona sasa hivi wanavuma kwamba wamepeleka chombo mwezini, wali stop. Yani nyakati za kina Armstrong walipo zile ile miaka ya 60 na ngapi, walipo stop kwenda mwezini, hawakufanya tena safari kwa sababu ni zinagharimu sana. Kwa hiyo hakuna mtu kwa Marekani. Kwa hiyo huyu Elon akasema bana, mimi nataka twende, nataka kwenda. Wale NASA akamwambia si haya, fanya majaribio tukuone. Chombo cha kwanza cha Elon, vile ile ukiangalia TV unaona kinatoa moto, kinapaa hivi, kinaenda. Cha kwanza hakikufika hata umbali mrefu, kililipuka. Cha pili na kikilipuka, usifikiri kikilipuka leo kesho wanakirusha kingine. Kikilipuka leo wanakaa chini, wanaanza moja, wanarudi zao kwenye center zao, wanaanza kutengeneza tena, alafu wanarusha. Kwa hiyo bana, karusha ya kwanza imelipuka, ya pili imelipuka, ya tatu kila ikilipuka anaambia tunarudi tena mezani, mpaka ya nne imekubali. Sasa hebu niambie, kama angekuwa ni mtu wa kukata tamaa.
Kipi tunamuona katika maeneo tofauti? Unaiwaza nini kesho yako wewe?
Mimi siangalii kesho yangu. Umeelewa? Mimi naiangalia kesho ya Tanzania. Mimi naiangalia kesho ya Afrika, kwa sababu najua Tanzania tukifanya vizuri tunamwambukiza Kenya, au Tanzania na Kenya kufanya vizuri wameibeba Afrika. Kwa hiyo mimi naiangalia kesho ya Tanzania, kesho ya Afrika. Ndio maana mimi nakubali kupata hasara Kwa sababu ya kesho ya Afrika na kesho ya Tanzania. Mimi Idris, hizi hela ambazo mimi nimeziwekeza kwa miaka yote hii 6 tangu tumesajili kampuni, kama ningesema niwe nanunua viwanja, niwe najenga nyumba, kusema ukweli, sijui hata nikwambieje. Sawa, lakini mimi ningejenga nyumba, nyumba ingekuwa ya Masoud Kipanya ile pale, kuna wapangaji wanaingia, wanampa hela Masoud Kipanya. Nyumba ya Masoud Kipanya haiwezi kuleta athari kubwa kwenye nchi kama Masoud kama angefanikiwa kuikuza kampuni ya magari. Yaani hii kampuni ya magari ikija ikianza kuzalisha magari ikawa inauza Tanzania na nje, ujue athari yake ni kubwa, kwa sababu kampuni itatengeneza ajira tofauti na nyumba ambayo mimi itakuwa iko pale labda ghorofa moja, ghorofa mbili. Umeelewa? Lakini kampuni inatengeneza identity ya nchi kama unavyoisikia Japani na Toyota. Umeelewa? Inatengeneza heshima. Lakini ukiachilia mbali heshima na identity, kampuni ya magari kama hii ikikua itawapa nguvu wa Tanzania wengi sana kwenye project walizokuwa nazo katika vichwa vyao. Trust me.
Sasa wakati tunaelekea tamati, Maisha Plus. Yes. Hakuna wazo la Maisha Plus kurudi tena?
Lipo. Lipo. Inaweza kurudi kutokea Zanzibar kwa sababu tayari nimeanza mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Zanzibar, wanataka tukaifanye kule. Kwa hiyo inaweza ikaanzia Zanzibar ikaja ikaenea huku kote, lakini inarudi.
Kuna ambao hawajakutana na Maisha Plus, wanazisikia tu story hizo zikizungumzwa, mambo ya msituni na nini, maisha yalivyokuwa. Muibie siri kidogo huyu, kipi kilichojificha ndani ya Maisha Plus?
Maisha Plus ni program ambayo ilikuwa inawakusanya vijana wa umri kuanzia miaka 18 mpaka 26, kama yes, mpaka 26. Tunawaweka kwenye kijiji porini ambako ni kijiji chao tu, hakuna mazingira mengine. Pale wanafundishwa jinsi ya kuishi, pale wanatengenezewa changamoto. Umeona bana, ngumu changamoto kweli kweli. Nazikumbuka vizuri. Nakumbuka kuna siku tuliwahi kuweka shindano la kuto kulala. Wewe popote utakapokuwa usisinzie. Wewe ukitaka kaa, ukitaka, lakini usisinzie. Umeona bana? Lakini ndani yake ilikuwa inakufundisha nini? Of course ukiachana na zawadi, ilikuwa inakufundisha kuhusu yani ubinadamu maana yake ni nini? Yani binadamu kupumzika maana yake ni nini? Zile changamoto ambazo tunawawekea zilikuwa ni kwa ajili ya kuwatayarisha wakirudi katika maisha yao ya kawaida haya waweze kupambana na vitu vingi sana. Kizazi hiki cha sasa kinahitaji sana kipitishwe katika hatua zile, kwa sababu ndani yake mle mnafundishwa uzalendo vile vile, unajua kupenda, yani kupenda nchi yako. Hatuna sehemu nyingine tena zaidi ya kuipenda zaidi ya Tanzania na Afrika. Kwa hiyo Maisha Plus, Mungu akipenda itarudi.
Neno kwa Gen Z, kizazi ambacho kwa sasa umesema social media zinatumika sana, teknolojia imekuwa kwa kasi, lakini wanasema wanajaribu pia kila kitu.
Kwanza mimi nawaonea huruma sana Gen Z kwa sababu wanalaumiwa sana. Unajua watu wanasahau, okay, wanasahau kwamba kila zama ilikuwa ina vijana wake. Sawa, na kila zama ilikuwa na teknolojia yake. Kumbuka kuna wakati baba yako alikuwa ni mmoja kati ya watu wachache waliosoma pale kijijini. Kwa hiyo kitu kinachoitwa kusoma ilikuwa ni mimi naita ni kama teknolojia, ni kama kitu kipya. Ilikuwa ndio hiyo barua ikija, anakuja kijana mmoja tu aliyefika sekondari kijiji kizima anasoma. Haijalishi barua ndani ina siri za namna gani, lakini nani anazijua? Kwa hiyo inasomwa pale barua. Kwa hiyo unakuta kila zama ina kizazi chake cha vijana miaka 15, 16, 17, 18, 19, 20, na wana mambo yao. Kwa hiyo kwanza tusiwa treat hawa kama special, wao wasijione kama ni special namba moja, lakini cha pili na sisi tusiwaone kama watu wa ajabu, sawa? Kwa sababu hata mimi nilikuwa na miaka 16 wakati fulani. Hata baba yangu kuna wakati alikuwa na miaka 18. Babu yangu kuna wakati alikuwa na miaka mingapi hivyo. Kwa hiyo kila zama tangu kuumbwa kwa ulimwengu zinakuja hivyo. Kwa sababu muulize hata mtu mzima yoyote atakwambia kuna neno lilikuwa linatumika mpaka kesho, watoto wa siku hizi. Ushawahi kulisikia hilo neno?
Lipo sana hilo.
Unajua hata mwaka 70 kulikuwa kuna siku hizi.
Watoto wa siku hizi pia walitajwa hivyo wakati huo.
Hata mwaka 50 kulikuwa kuna watoto wa sasa bwana.
Sio neno jipya mjini wanasema.
Sio neno jipya, na kesho pia watakuwepo. Issue kubwa hapa ni kwamba wewe mtu mzima unajiona leo umetulia, haya mapepe unayoyaona kwa huyu kijana ni issue za kimaumbile. Yaani dogo na miaka 21, 22 kutaka kufanya kila kitu, kutaka kufanya haraka haraka ni issue ya kimaumbile. Hata wewe ulipokuwa na miaka 21 ulikuwa hivi. Unaona wanapapara, sio wanapapara.
Ndio umri ulivyo, ndio mantiki ya ujana ni maji ya moto. Si tusiwakandamize, tusiwasukumize hivi sana, umeona bwana, na tusitake wafanye kama walivyofanya babu zetu.
Kuna chochote cha kipekee ambacho unahitaji kutuachia wakati tunahitimisha?
Hii rangi ni babu kubwa, hii sio laana. This color, hii sio, kwanza hii sio nyeusi, sawa? Na hata kama ukiona ya kwako yeye nyeusi, hii rangi sio laana. Hii rangi wenyewe watafiti wanakwambia rangi nyingine zote zilitokamana na rangi hii, kwa sababu hii ndio rangi inaweza ikamtoa mtu mweupe, lakini mtu mweupe hawezi kumtoa mtu wa rangi hii. Kwa rangi hii kwanza isikufanya ukakaa chini. Kuna wazungu wajinga, hiyo nakuhakikishia, wako wazungu wajinga wengi, sawa, kama walivyo wazungu werevu wapo, wako Waafrika wenye uwezo, inawezekana wewe ni miongoni mwao. Wavivu wapo, na Ulaya wapo wavivu, Marekani wapo wavivu, Afrika wapo wavivu, wapo wachapakazi Ulaya, wapo wachapakazi Afrika. Kwa hiyo hii rangi isije ikakuweka chini, cha kwanza. Cha pili, usiogope product ya mtu mweusi. Product nyingine, bidhaa zote unazoziona ziko babu kubwa leo hazikuwa vile mwanzo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nawaambia Watanzania, support kubwa ambayo unaweza ukaifanya ni kuzikumbatia bidhaa za Watanzania. Hela ile itakurudia wewe, lakini kuna hela ukiipeleka nje haikurudii, haikufikii.
Namna hiyo tukifika tamati ya Alianzaje Akatoboa kwa siku ya leo, tumeketi hapa na Masoud Kipanya na tukazihesabu pia kurasa za hatua zake ambazo amezipiga kuanzia kule chini mpaka hivi sasa, na kubwa zaidi Mtanzania hapo ulipo ukiachiwa ujumbe huo, lakini kumbuka kukata tamaa ni kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya katika maisha yako. KP, nashukuru sana kwa kuwa nasi kwa siku ya leo.
Shukrani sana. Karibu sana.
Shukrani sana. Naam, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha, mimi ni Idrisa Abubakar.